Shalom shalom, karibu tena katika darasa la maarifa, darasa ambalo tunalijifunza mambo mbalimbali ambayo yanatuzunguka katika maisha. Kwa majina yangu naitwa Frastar Chotamawe na kukaribisha katika channel yetu hii, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaweza kusubscribe katika channel yetu, lakini pia na kutazama video mbalimbali ambazo nakuletea katika YouTube channel yetu hii hapa. Lakini jambo kubwa ambalo leo ningependa ujifunze au tujifunze katika darasa letu la maarifa ni kwamba wanadamu huwa tumeweza kuyagawanya mambo makubwa na madogo. Tumeweza kugawa mambo kwamba hili ni kubwa na hili ni dogo. Yawezekana ni kulingana na namna yanavyoonekana au mitazamo ya watu mbalimbali wanavyoyatazama hayo mambo. Lakini hivyo umeshawahi kujifikiria kwamba lile jambo ambalo unaliona ni dogo, aidha mtu amekufanyia au Mungu amekutendea, unaliona ni dogo, ni kwa nini linaonekana ni dogo? Na kuna jambo lingine ambalo Mungu amefanya au mtu ametendewa na mtu fulani au Mungu amepitia mtu fulani kukufanyia hilo jambo, na ukasimama ukashuhudia ukasema hili jambo nililotendewa ni kubwa katika maisha yangu. Vyote hivi vipo katika mitazamo ya kibinadamu. Na je, katika mtazamo wa kimungu unaweza kulitazama vipi? Neno la Mungu linasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Na akisema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, inamaanisha kwamba kila jambo ambalo mwanadamu anafanyiwa au anatendewa anapaswa kumshukuru Mungu. Haijalishi ni dogo, haijalishi ni kubwa. Udogo na ukubwa wa jambo yawezekana ukawa ni mtazamo wa kibinadamu kabisa, lakini Mungu anayefanya yeye hajaweka katika madaraja kama sisi wanadamu tulivyoweka madaraja ya kusema hili jambo ni dogo na hili ni kubwa. Na muktadha huu unaweza kuangalia kwa namna gani? Naweza kukupa muktadha huu mdogo kwamba jambo lolote ambalo lipo nje ya uwezo wako, lipo nje ya uwezo wako, yani lipo nje ya nguvu zako, yani kwa namna yoyote ile hauwezi kulifanya jambo hilo, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana, kwa sababu uwezo wako na nguvu zako ulishindwa kulifanya hilo jambo. Kwa maana hiyo ulimhitaji mtu mwenye nguvu ili aweze kukusaidia. Kwa maana hiyo haukuwa na njia yoyote ya kuweza kulifanya hilo jambo, isipokuwa akatokea mtu mwenye nguvu au akatokea Mungu kumtokea kutumia mtu yeyote kulifanya katika maisha yako, basi hilo jambo ujue kwa namna yoyote ile hilo jambo ni kubwa, na hupaswi kusema hili jambo ni dogo kwa sababu haujajua nguvu ya namna gani iliyomgharimu Mungu mpaka kukufanyia hilo jambo ambalo wewe unaliona ni dogo. Basi kama lilikuwa ni dogo, ungelifanya kwa nguvu zako, na kama hukuweza kulifanya kwa nguvu zako, basi hupaswi kusema hili jambo nililotendewa ni dogo. Kumbuka, 100 au shilingi moja ni kubwa au ni ndogo kwa mtu ambaye alishawahi kuimiliki hiyo shilingi moja au shilingi 100. Lakini kwa mtoto au kwa mtu ambaye hajawahi kuishika hiyo shilingi, kwake anaona ni muujiza na anaona ni kitu ni kikubwa ambacho kinastahili shukurani kubwa mbele za Mungu. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu. Kama jambo ambalo Mungu amelifanya katika maisha yako haukuwa na uwezo wa kulifanya wewe, ujue ya kwamba hilo jambo unapaswa kumshukuru Mungu. Na hupaswi kusema hili jambo ni dogo, kwa sababu sio uwezo wako, sio nguvu zako, sio maarifa yako, na haukuwa hata uwezo wa chembe ili kuweza kulifanikisha hilo jambo. Na jambo lolote ambalo ni kubwa, ni kubwa kwa sababu mtazamo wako Umeliona kwamba hili jambo sikuweza kufanya kwa nguvu zangu na aliyefanya hili jambo ni Mungu. Ndio maana unakuwa na sababu ya kuweza kushukuru Mungu na kumwambia Mungu asante kwa hili ulilolifanya. Katika mtazamo wako, elewa, hakuna jambo dogo ambalo Mungu analifanya katika maisha yako. Udogo wa jambo ni mtazamo wa wewe tu kwamba ulichofanyiwa hauwezi ukashukuru Mungu, ulichofanyiwa hauwezi ukatambua aliyekifanya, lakini mtu anayefanya au Mungu anayefanya anatambua uwezo na ukuu wa hilo jambo alilofanya katika maisha yako. Basi rejea kwa moyo wa shukurani, mshukuru Mungu katika kila jambo, ukijua kila jambo analolifanya Mungu katika maisha yetu ni kubwa. Asante sana, ulikuwa nami katika darasa la maarifa, na endelea kufuatilia, na kama ni mara yako ya kwanza usiache kusubscribe na kushare na kuwatumia watu mbalimbali ili na waweze kupata ujumbe huu ambao na wewe umeupata siku ya leo. Karibu katika darasa la maarifa na Mungu akubariki. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, mshukuru Mungu kwa kila hatua, na Mungu ataziimarisha hatua zako. Karibu sana katika darasa la maarifa. Bye bye.